Diwani ya usomaji wa maneno ya Mwenyezi Mungu.
Kiini cha Kristo ni utiifu kwa mapenzi ya Baba wa mbinguni. Mungu mwenye mwili anaitwa Kristo, na Kristo ni mwili uliovishwa na Roho wa Mungu. Mwili huu ni tofauti na wa mwanadamu yeyote aliye wa nyama. Tofauti hii ni kwa sababu Kristo sio wa mwili na damu, bali ni mwili wa roho. Anao ubinadamu wa kawaida na uungu kamili. Uungu wake haujamilikiwa na mwanadamu yeyote. Ubinadamu wake wa kawaida unaendeleza shughuli zake zote za kawaida katika mwili, wakati uungu wake unafanya kazi ya Mungu mwenyewe. Basi, iwe ubinadamu wake au uungu, yote hujiwasilisha kwa mapenzi ya Baba wa mbinguni. Kiini cha Kristo ni Roho, yaani uungu. Kwa hivyo, chemichemi yake ni ile ya Mungu mwenyewe. Dutu hii haitapinga kazi yake mwenyewe, na yeye hangeweza kufanya kitu chochote kinachoharibu kazi yake mwenyewe, wala milele yeye kutamka maneno yoyote ambayo yanakwenda kinyume na mapenzi yake mwenyewe. Kwa hiyo, Mungu mwenye mwili kamwe hangefanya kazi yoyote ambayo inasumbua usimamizi wake mwenyewe. Hili ndilo ambalo binadamu wote wanapaswa kuelewa. Kiini cha kazi ya Roho Mtakatifu ni kuokoa binadamu na ni kwa ajili ya usimamizi wa Mungu mwenyewe. Vile vile, kazi ya Kristo ni kuokoa binadamu na ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Kutokana na kwamba Mungu anapata mwili, anatambua dutu yake ndani ya mwili wake, kama kwamba mwili wake ni wa kutosha kufanya kazi yake. Kwa hivyo, kazi zote za Roho wa Mungu zinabadilishwa na kazi ya Kristo wakati wa kupata mwili, na kwenye msingi wa kazi zote wakati wa kupata mwili ni kazi ya Kristo. Haiwezi kuchanganyika na kazi yoyote ile kutoka enzi nyingine yoyote. Na kwa kuwa Mungu anakuwa mwili, yeye anafanya kazi katika utambulisho wa mwili wake. Kwa kuwa yeye hukuja katika mwili, kisha yeye humaliza katika mwili kazi hiyo anayoazimia kufanya. Iwe ni Roho wa Mungu au ni Kristo, wote ni Mungu mwenyewe, na anafanya kazi hiyo anayoazimia kufanya na hufanya huduma hiyo anayopaswa kufanya. Dutu ya Mungu yenyewe hushika na kutumia mamlaka, lakini yeye anao uwezo wa kuwasilisha kwa ukamilifu mamlaka ambayo hutoka kwake. Iwe ni kazi ya Roho au kazi ya mwili, hakuna ambayo itazozana na nyingine. Roho wa Mungu ndiyo mamlaka juu ya viumbe vyote. Mwili na dutu ya Mungu pia inayo mamlaka, bali Mungu katika mwili anaweza kufanya kazi yote inayotii mapenzi ya Baba wa mbinguni. Hii haiwezi kupatikana au kufanyika na binadamu yeyote. Mungu mwenyewe ni mamlaka, lakini mwili wake unaweza kunyenyekea kwa mamlaka yake. Hii ndiyo maana ya ndani ya maneno Kristo hutii mapenzi ya Mungu Baba. Mungu ni roho na anaweza kufanya kazi ya wokovu kama vile Mungu anavyoweza kuwa mwanadamu. Hata hivyo, Mungu mwenyewe anafanya kazi yake mwenyewe. Yeye wala hazuii wala kuathiri wala kufanya kazi inayozipinganisha pande zote mbili, kwa kuwa kiini cha kazi iliyofanywa na roho na mwili yote ni sawa. Iwe ni roho au mwili, vyote hufanya kazi kutimiza nia moja na kusimamia kazi sawa. Ingawa roho na mwili huwa na sifa mbili tofauti, dutu yao ni sawa. Zote zina dutu ya Mungu mwenyewe na utambulisho wa Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe hana mambo ya kuasi. Dutu yake ni nzuri. Yeye ni udhihirisho wa uzuri wote na wema, vile vile upendo wote. Hata katika mwili, Mungu hafanyi lolote linalomwasi Mungu Baba. Hata kwa gharama ya kutoa sadaka maisha yake, angekuwa kwa ukamilifu tayari na kutofanya uchaguzi mwingine. Mungu hana mambo ya ukamilifu wa kibinafsi na umuhimu wa kibinafsi, au yale ya kujiona na kiburi. Hana mambo yasiyoaminifu. Yote yanayomwasi Mungu yanatoka kwa Shetani. Shetani ni chanzo cha ubaya na uovu wote. Sababu kwamba mwanadamu anayo sifa sawa na ile ya Shetani ni kwa sababu mwanadamu amelaghaiwa na kufinyangwa Shetani. Kristo hajawahi kupotoshwa na Shetani, hivyo anazo tu tabia za Mungu na hakuna hata moja ya Shetani. Haijalishi ugumu wa kazi au udhaifu wa mwili, Mungu wakati anapoishi katika mwili kamwe hatafanya kitu chochote kitakachopinga kazi ya Mungu mwenyewe wala kuacha mapenzi ya Mungu Baba kwa njia ya uasi. Ni afadhali ateseke maumivu ya mwili kuliko kwenda kinyume na matakwa ya Mungu Baba. Ni kama vile Yesu alisema katika sala, Baba, kama inawezekana, kikombe hiki kiniondokee. Hata hivyo, si kama mimi nipendavyo, bali kama wewe upendavyo. Wanadamu watachagua, bali Kristo hawezi. Ingawa anao utambulisho wa Mungu mwenyewe, bado yeye anatafuta mapenzi ya Mungu Baba na anatimiza kile alichokabidhiwa na Mungu Baba kutoka kwa mtazamo wa mwili. Hili ni jambo ambalo haliwezi kupatikana kwa binadamu. Hilo ambalo huja kutoka kwa Shetani haliwezi kuwa na dutu ya Mungu, bali mojawapo ya yale ambayo hukosa kutii na kumpinga Mungu. Haliwezi kumtii Mungu kikamilifu, wala kutii mapenzi ya Mungu kwa hiari. Wanadamu wote isipokuwa Kristo wanaweza kufanya yaliyo ya kumpinga Mungu, na hakuna anayeweza moja kwa moja kufanya kazi aliyoaminiwa na Mungu. Hakuna hata mmoja aliye na uwezo wa kuzingatia usimamizi wa Mungu kama wajibu wake wenyewe kutekeleza. Kuwasilisha mapenzi ya Mungu Baba ni kiini cha Kristo. Uasi dhidi ya Mungu ni tabia ya Shetani. Sifa hizo mbili hazipatani, na yeyote aliye na sifa za Shetani hawezi kuitwa Kristo. Sababu ambayo binadamu hawezi kufanya kazi ya Mungu kwa niaba yake ni kwa sababu mwanadamu Hana kiini chochote cha Mungu. Binadamu humfanyia Mungu kazi kwa ajili ya maslahi binafsi ya binadamu na matarajio yake ya baadaye, lakini Kristo anafanya kazi ya kufanya mapenzi ya Mungu Baba. Ubinadamu wa Kristo unaongozwa na uungu wake. Ingawa yuko katika mwili, ubinadamu wake si kama ule wa binadamu wa mwili kabisa. Anao upekee wa tabia yake mwenyewe, na hii pia huongozwa na uungu wake. Uungu wake hauna udhaifu. Udhaifu wa Kristo unaelezea ule wa ubinadamu wake. Kwa kiasi fulani, udhaifu huu huzuia uungu wake, lakini mipaka hiyo ipo tu kati ya wigo fulani na wakati, na sio zisizo na mipaka. Linapokuja suala la muda wa kufanya kazi ya uungu wake, hufanyika bila kujali ubinadamu wake. Ubinadamu wa Kristo kabisa huongozwa na uungu wake. Mbali na maisha ya kawaida ya ubinadamu wake, matendo mengine yote ya ubinadamu wake ni ya kushawishiwa, inayoathirika na kuelekezwa na uungu wake. Ingawa Kristo anao ubinadamu, haukatizi kazi ya uungu wake. Hii hasa ni kwa sababu ubinadamu wa Kristo unaongozwa na uungu wake. Ingawa ubinadamu wake haujakomaa katika mwenendo wake mbele ya wengine, hauathiri kazi ya kawaida ya uungu wake. Ninaposema kwamba ubinadamu wake haujapotoshwa, ninamaanisha kwamba ubinadamu wa Kristo unaweza moja kwa moja kuongozwa na uungu wake na kwamba yeye ni mwenye hisia kubwa kuliko ile ya mwanadamu wa kawaida. Ubinadamu wake unafaa zaidi kwa kuongozwa na uungu katika kazi yake. Ubinadamu wake una uwezo wa kuonyesha kazi ya uungu kama vile unao uwezo wa kutii kazi kama hiyo. Mungu anapofanya kazi katika mwili, hajawahi kamwe kupoteza maono ya wajibu wa mwanadamu katika mwili anaopaswa kutimiza. Anao uwezo wa kumwabudu Mungu mbinguni kwa moyo wa kweli. Anayo dutu ya Mungu na utambulisho wake ni mfano wa Mungu mwenyewe. Ni kwamba tu amekuja duniani na kuwa kiumbe aliyeumbwa na ganda la nje la kiumbe, na sasa amemiliki ubinadamu ambao hakuwa nao mwanzo. Yeye anao uwezo wa kumwabudu Mungu mbinguni. Hiki ni kiumbe cha Mungu mwenyewe na hakiigwi na binadamu. Utambulisho wake ni Mungu mwenyewe. Ni kutokana na mtazamo wa mwili ndiyo yeye huabudu Mungu. Kwa hivyo, maneno Kristo huabudu Mungu mbinguni si kwa makosa. Kile anachouliza binadamu hasa ni nafsi yake mwenyewe. Yeye tayari ameshafanikisha yote anayotarajia kutoka kwa binadamu kabla ya kuwauliza wafanye hayo. Asingeweza kudai wengine wakati yeye mwenyewe anapata kwao bure, kwa kuwa haya yote yanayotengeneza nafsi yake. Bila kujali jinsi yeye hufanya kazi yake, wala naye hangewahi kutenda kwa namna inayomwasi Mungu. Haijalishi analomuuliza mwanadamu, hakuna mahitaji yake yanayozidi uwezo wa mwanadamu kupata. Yote afanyayo ni kutenda mapenzi ya Mungu na ni kwa ajili ya usimamizi wake.
Uungu wa Kristo ni zaidi ya wanadamu wote. Kwa hivyo, yeye anayo mamlaka ya juu ya viumbe vyote vilivyoumbwa. Mamlaka haya ni uungu wake, yaani nafsi na tabia ya Mungu mwenyewe ambayo huamua utambulisho wake. Kwa hiyo, haijalishi jinsi ubinadamu wake ni wa kawaida, ni wazi kuwa anao utambulisho wa Mungu mwenyewe. Haijalishi upande anaosimama akiongea, na kwa vyovyote vile yeye hutii mapenzi ya Mungu. Haiwezi kusemwa kwamba yeye si Mungu mwenyewe. Wanadamu wajinga na wapumbavu mara nyingi huchukua ubinadamu wa kawaida wa Kristo kama dosari. Haijalishi jinsi anavyofichua na kuonyesha nafsi ya uungu wake, mwanadamu bado hawezi kukiri kwamba yeye ni Kristo. Na zaidi kwamba Kristo anaonyesha utii wake na unyenyekevu, ndivyo wanadamu wengi wajinga humchukua Kristo kwa mzaha. Kuna hata wale ambao huelekeza kwake mtizamo wa kutengwa na dharau, ilhali kuweka wale wanadamu wakubwa wa picha ya kujidai juu ya meza na kuwaabudu. Upinzani wa binadamu dhidi ya na uasi wa Mungu huja kutokana na ukweli kwamba kiini cha Mungu mwenye mwili hutii mapenzi ya Mungu, vilevile kutokana ubinadamu wa kawaida wa Kristo. Hapa ndipo kuna chanzo cha upinzani wa binadamu na uasi wake kwa Mungu. Kama Kristo hangekuwa mwenye umbo la ubinadamu wala nia ya kutafuta mapenzi ya Mungu Baba kutoka katika mtazamo wa kiumbe aliyeumbwa, lakini badala yake kumiliki ubinadamu mkuu, basi kuna uwezekano hakungekuwa na uasi katika mwanadamu yeyote. Sababu ya binadamu kuwa tayari kuamini katika Mungu asiyeonekana mbinguni ni kwa sababu Mungu mbinguni hana ubinadamu na yeye hana sifa ya kiumbe hata moja. Hivyo binadamu siku zote humchukua yeye kwa heshima kubwa, lakini anayo tabia ya dharau kwa Kristo. Ingawa Kristo duniani anaweza kufanya kazi kwa niaba ya Mungu mwenyewe, hajakuja na nia ya kuonyesha watu wote mfano wake katika mwili. Yeye hajakuja kwa watu wote kumwona. Anakuja kwa ajili ya kuwaruhusu binadamu kuongozwa na mkono wake na hivyo kuingia katika enzi mpya. Kazi ya mwili wa Kristo ni kwa ajili ya kazi ya Mungu mwenyewe, yaani kwa ajili ya kazi ya Mungu katika mwili, na si ili kuwawezesha binadamu kuelewa kikamilifu kiini cha mwili wake. Haijalishi jinsi anavyofanya kazi, haiwezi kuzidi yanayoweza kupatwa na mwili. Haijalishi jinsi anavyofanya kazi, anafanya hivyo katika mwili na ubinadamu wa kawaida, na wala hafichui kwa kikamilifu kwa mwanadamu uso wa kweli wa Mungu. Zaidi ya hayo, kazi yake katika mwili kamwe siyo isiyo ya kawaida au isiyokadirika kama mwanadamu anavyodhani. Japokuwa Kristo anamwakilisha Mungu mwenyewe katika mwili na hufanya binafsi ambayo Mungu mwenyewe anapaswa kufanya, yeye hakani kuwepo kwa Mungu mbinguni wala kuyatangaza matendo yake mwenyewe kwa msisimko. Badala yake, yeye kwa unyenyekevu hubaki kwa siri ndani ya mwili wake. Mbali na Kristo, Wale ambao wanadai kwa udanganyifu kuwa Kristo hawana sifa zake. Wakiwekwa sambamba dhidi ya tabia za kiburi na kujiinua za Kristo wa uongo, inakuwa dhahiri aina gani ya mwili ndiye Kristo wa kweli. Walivyo waongo zaidi, ndivyo Kristo wa uongo wanavyojionyesha wenyewe, na ndivyo wanavyoweza zaidi kufanya kazi za ishara na maajabu ya kuwahadaa binadamu. Kristo wa uongo hawana sifa za Mungu. Kristo hajachafuliwa na kipengele chochote cha dutu ya Kristo wa uongo. Mungu hupata mwili tu kukamilisha kazi ya mwili na sio tu kuwaruhusu watu wote kumwona. Badala yake, yeye huacha kazi yake ithibitishe utambulisho wake na kuruhusu anachofichua kushuhudia dutu yake. Dutu yake haikosi msingi. Utambulisho wake haukukamatwa na mkono wake. Huamuliwa kwa kazi yake na dutu yake. Ingawa anacho kiini cha Mungu mwenyewe na uwezo wa kufanya kazi ya Mungu mwenyewe, yeye bado hata hivyo mwili ambao sio kama roho. Yeye si Mungu na sifa za roho. Yeye ni Mungu na ganda la mwili. Kwa hivyo, haijalishi jinsi ya ukawaida wake na alivyo mdhaifu, na vyovyote vile anavyotafuta mapenzi ya Mungu Baba, uungu wake ni usioweza kupingwa. Katika mwili wa Mungu haupo tu ubinadamu wa kawaida na udhaifu wake. Kunao hata zaidi uzuri na mambo yasiyoeleweka ya uungu wake na vilevile matendo yake yote katika mwili. Kwa hiyo, ubinadamu na uungu kwa kweli vipo kwa matendo ndani ya Kristo. Hili siyo jambo tupu au lisilo la kawaida kwa vyovyote vile. Yeye huja duniani na lengo kuu la kufanya kazi. Ni muhimu kumiliki ubinadamu wa kawaida kutekeleza kazi duniani. La sivyo, haijalishi ukubwa wa nguvu ya uungu wake, kazi yake ya awali haiwezi kutiwa katika utumizi mzuri. Ingawa ubinadamu wake ni wa umuhimu mkubwa, sio dutu yake. Dutu yake ni uungu. Kwa hiyo, wakati anapoanza kufanya huduma yake hapa duniani, ndiyo wakati yeye huanza kuonyesha nafsi ya uungu wake. Ubinadamu wake uko kwa ajili tu ya kuendeleza maisha ya kawaida ya mwili wake ili uungu wake uweze kufanya kazi kama kawaida katika mwili. Ni uungu ndio unaoongoza kazi yake kwa ukamilifu. Wakati anapomaliza kazi yake, atakuwa ametimiza mujibu wa huduma yake. Wanachopaswa kujua wanadamu ni ukamilifu wa kazi yake, na ni kwa njia ya kazi yake kuwa yeye humwezesha binadamu kumjua yeye. Katika kipindi cha kazi yake, yeye huonyesha kikamilifu kabisa nafsi ya uungu wake, ambayo si tabia iliyochafuliwa na ubinadamu au nafsi iliyochafuliwa na mawazo na tabia za binadamu. Wakati utakapokuja ambapo huduma yake yote imefika mwisho, atakuwa tayari kwa kikamilifu na kikamilifu amekwisha onyesha tabia hiyo anayopaswa kueleza. Kazi yake haifundishwi na mwanadamu yeyote. Maonyesho ya tabia yake pia ni huru kabisa.
Haudhibitiwi na akili au kutengenezwa na mawazo, bali hujitokeza kiasili. Hili haliwezi kutimizwa na binadamu yeyote. Hata kama mazingira ni magumu au hali haziruhusu, yeye anao uwezo wa kuonyesha tabia yake kwa wakati mwafaka. Yule ambaye ni Kristo anaonyesha nafsi ya Kristo, ilhali wale ambao sio hawana tabia za Kristo. Kwa hivyo, hata kama wote watampinga yeye au kuwa na fikira kwake, hakuna anayeweza kukana kwa misingi ya fikira ya mwanadamu kwamba tabia iliyoonyeshwa na Kristo ni ile ya Mungu. Wale wote ambao humfuata Kristo kwa moyo wa kweli au kumtafuta Mungu kwa nia watakubali kwamba yeye ni Kristo kulingana na maonyesho ya uungu wake. Wao kamwe hawangewahi kumkataa Kristo kwa misingi ya kipengele chochote chake ambacho hakipatikani na fikira za mwanadamu. Ingawa binadamu ni wapumbavu sana, wote wanajua hasa ni nini mapenzi ya binadamu na kile kitokacho kwa Mungu. Ni kwamba tu watu wengi kwa makusudi humpinga Kristo kutokana na makusudi yao wenyewe. Kama si kwa ajili ya haya, hakuna hata mwanadamu mmoja angekuwa na sababu ya kukataa kuwepo kwa Kristo, kwa kuwa uungu uliodhihirishwa na Kristo kwa hakika upo na kazi yake inaweza kushuhudiwa kwa macho ya wote. Kazi na maonyesho ya Kristo huamua dutu yake. Yeye anaweza kukamilisha kwa moyo wa kweli kile alichoaminiwa kufanya. Anaweza kumwabudu Mungu mbinguni kwa moyo wa kweli, na kwa moyo wa kweli atafute mapenzi ya Mungu Baba. Yote haya yanaamuliwa na dutu yake. Na vile vile ufunuo wake wa asili pia unaamuliwa na dutu yake. Sababu ya ufunuo wake wa asili kuitwa hivyo ni kwa sababu ya maonyesho yake, siyo maigizo au matokeo ya elimu na mwanadamu au matokeo ya miaka mingi ya kukuzwa na mwanadamu. Hakujifunza au kujivika nayo yeye mwenyewe, badala yake ni asili ndani yake. Mwanadamu anaweza kukataa kazi yake, maonyesho yake, ubinadamu wake na maisha yote ya ubinadamu wake wa kawaida, lakini hakuna hata mmoja anayeweza kukana kwamba yeye humwabudu Mungu mbinguni kwa moyo wa kweli. Hakuna anayeweza kukana kwamba amekuja kutimiza mapenzi ya Baba wa mbinguni, na hakuna anayeweza kukana uaminifu alionao anapomtafuta Mungu Baba. Ingawa mfano wake si wa kupendeza hisia, ingawa hotuba yake haujajawa na hewa ya ajabu, na kazi yake siyo ya kutikisa ulimwengu au mbingu vile mwanadamu anavyofikiria, yeye hakika ni Kristo anayetimiza mapenzi ya Baba wa mbinguni kwa moyo wa kweli, anayenyenyekea kikamilifu kwa Baba wa mbinguni na ni mtiifu mpaka wakati kifo. Hii ni kwa sababu dutu yake ni dutu ya Kristo. Ukweli huu ni mgumu kwa mwanadamu kuamini, lakini kwa kweli upo. Wakati huduma ya Kristo imetimia kikamilifu, mwanadamu ataweza kuona kutokana na kazi zake kwamba tabia yake na nafsi yake yanawakilisha tabia na nafsi ya Mungu huko mbinguni. Wakati huo, ujumla wa kazi zake zote utaweza kuthibitisha kwamba Yeye kweli ni neno linalogeuka mwili na si sawa na ule wa mwili na damu ya mwanadamu. Kila hatua ya kazi ya Kristo duniani ina umuhimu wakilishi wake. Lakini mwanadamu anayepitia kazi halisi ya kila hatua hawezi kufahamu umuhimu wa kazi yake. Hii hasa ni vile katika hatua kadhaa za kazi zilizofanywa na Mungu mwenye mwili mara ya pili. Wengi wa wale ambao wamesikia tu au kuona maneno ya Kristo tu, lakini bado hawajawahi kumwona, hawana fikira ya kazi yake. Wale ambao wamemuona Kristo na kusikia maneno yake na vilevile kupitia kazi yake, huona ugumu kuikubali kazi yake. Je, hii si kwa sababu ya kwamba kuonekana na ubinadamu wa kawaida kwa Kristo hakulingani na matarajio ya binadamu? Wale wanaokubali kazi yake baada ya Kristo kwenda hawatakuwa na matatizo kama hayo, kwa kuwa wao wanaikubali kazi yake na wala hawapati kukutana na ubinadamu wa kawaida wa Kristo. Mwanadamu hawezi kuacha fikira zake kuhusu Mungu na badala yake humchunguza kwa mkazo. Hii ni kutokana na ukweli kwamba mwanadamu analenga tu juu ya kuonekana kwake na anashindwa kutambua dutu yake kwa kuzingatia kazi yake na maneno yake. Iwapo mwanadamu ataufumbia macho kuonekana kwa Kristo au kuepuka kujadili ubinadamu wa Kristo na aongee tu juu ya uungu wake ambao kazi yake na maneno hayawezi kufikiwa na mwanadamu yeyote, basi fikira ya binadamu itapungua kwa nusu, hata kwa kiasi kwamba matatizo yote ya mwanadamu yatatatuliwa. Wakati wa kazi ya Mungu mwenye mwili, mwanadamu hawezi kumvumilia na amejaa wingi wa fikira mbalimbali kumhusu, na matukio ya upinzani na uasi ni kawaida. Binadamu hawezi kuvumilia kuwepo kwa Mungu, kuonyesha upole kwa unyenyekevu wa kujificha kwa Kristo au kuisamehe dutu ya Kristo inayomtii Baba wa mbinguni. Kwa hivyo, hawezi kukaa na mwanadamu milele baada ya kumaliza kazi yake, kwa kuwa mwanadamu hana nia ya kumruhusu kuishi pamoja nao. Iwapo wanadamu hawawezi kuonyesha upole kwake katika kipindi chake cha kazi, basi ni jinsi gani wangeweza kumvumilia yeye kuishi nao baada ya kumaliza kutekeleza shughuli zake, kuwaangalia hatua kwa hatua na wakipitia maneno yake? Je, si wengi kisha wangeanguka kwa ajili yake? Mwanadamu anamruhusu tu kufanya kazi duniani. Hiki ndicho kiasi kikubwa zaidi cha upole wa mwanadamu. Kama si kwa sababu ya kazi yake, mwanadamu angekuwa ameshamtupa nje ya dunia. Hivyo kwa kiasi gani kidogo wangeweza kumwonyesha upole mara kazi yake inapokamilika? Basi si mwanadamu angemuua na kumtesa hadi kufa? Iwapo yeye hangekuwa anaitwa Kristo, basi kuna uwezekano hangewahi kufanya kazi miongoni mwa wanadamu. Iwapo hangefanya kazi na utambulisho wa Mungu mwenyewe na badala yake afanye kazi tu kama mwanadamu wa kawaida, basi mwanadamu hangevumilia sentensi hata moja kutamkwa naye, wala kuvumilia hata kiasi kidogo cha kazi yake. Basi anaweza kubeba tu utambulisho huu pamoja naye katika kazi yake. Kwa njia hii, kazi yake ni ya nguvu zaidi kuliko kama hangefanya hivyo, kwa kuwa binadamu wote wako tayari kutii hadhi na utambulisho mkubwa. Iwapo yeye hangekuwa na utambulisho wa Mungu mwenyewe alipokuwa akifanya kazi ama kuonekana kama Mungu mwenyewe, basi hangekuwa na nafasi ya kufanya kazi hata kidogo. Ingawa yeye anayo dutu ya Mungu na nafsi ya Kristo, mwanadamu hangelegea na kumruhusu kufanya kazi kwa urahisi miongoni mwa wanadamu. Yeye hubeba utambulisho wa Mungu mwenyewe katika kazi yake. Ingawa kazi hiyo ina nguvu mara kadhaa zaidi kuliko ile hufanyika bila utambulisho huo, bado wanadamu sio watiifu kwake kikamilifu, kwa kuwa binadamu hunyenyekea tu kwa msimamo wake wala si dutu yake. Kama ni hivyo, wakati labda siku moja Kristo aamue kujiuzulu kutoka katika wadhifa wake, inawezekana mwanadamu amruhusu kubaki hai hata kwa siku moja. Mungu yuko tayari kuishi duniani na binadamu ili aweze kuona matokeo ambayo kazi ya mikono yake italeta katika miaka itakayofuata. Hata hivyo, binadamu wanashindwa kuvumilia kukaa kwake duniani hata siku moja, hivyo inamfanya kukata tamaa. Tayari ni kiasi kikubwa cha upole na neema ya mwanadamu kumruhusu Mungu kutenda kazi anayopaswa kufanya miongoni mwa wanadamu na kutimiza huduma yake. Ingawa wale ambao wameshindwa kibinafsi na yeye wanamwonyesha neema kuu, bado tu wamempa kibali cha kuwepo tu kwa ajili ya kutimiza kazi yake na si hata saa moja zaidi baada ya kukamilisha kazi hiyo. Iwapo ni hivyo, je, itakuwaje na wale ambao bado hawajashindwa na yeye? Je, sababu ambayo mwanadamu anamtendea Mungu mwenye mwili kwa njia hii ni kwa sababu yeye ni Kristo na ganda la binadamu wa kawaida? Iwapo angekuwa tu na uungu na sio ubinadamu wa kawaida, basi si matatizo ya binadamu yangetatuliwa kwa urahisi mno? Binadamu kishingo upande anatambua uungu wake na haonyeshi haja yoyote katika ganda lake la ubinadamu wa kawaida, licha ya ukweli kwamba dutu yake ni sawa hasa kama vile ile ya Kristo inayonyenyekea kwa mapenzi ya Baba wa mbinguni. Kwa sababu hii, aliweza tu kuikomesha kazi yake ya kuwa miongoni mwa wanadamu, kushiriki pamoja nao katika furaha na huzuni, kwa kuwa mwanadamu hangeweza tena kuvumilia uwepo wake.